Adada ma fi ilmi llah, salatan daimatan bidawami mulki llah. Ruwiya an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu annahu qala, yamepokewa maneno kutoka kwake bwana mkubwa Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, sahaba wa Mtume, waziri mkuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, khalifa wa kwanza wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bwana Abu Bakari Siddiq amesema, idha madha thuluthu llaili min Rajabi, itakapopita theluthi ya usiku mwezi Rajab, fi awali jumaatin, kwenye jumaa la kwanza, kwa maana kwenye wiki ya kwanza, la tabqa malaikatu fi samawati wala fil ard, habaki malaika yoyote aliyoko wapi huko mbinguni wala duniani, illa wayajtamiuna fil Kaaba, isipokuwa hukusanyika Alkaaba. Na hapa Alkaaba hapa ni pazuri sana mtu kuhudhuria, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe uwezo na nafasi ya kuhudhuria mbele ya Alkaaba, ni kitu muhimu sana. Basi wakikusanyika hapa, fayandhuru Allahu lahum, Mwenyezi Mungu huwatizama malaika wake. Wayaqulu ya malaikati isalu ma shi'tum, kisha Mwenyezi Mungu huwaambia malaika wake, nyie malaika wangu ombeni kitu mnachokitaka. Fayaqulun, wale malaika watasema, rabbana hajatuna an taghfira liman sama Rajab, shida yetu au haja yetu umsamehe madhambi yake ni mtu aliyefunga mwezi Rajab. Sikilize vizuri stori hii. Malaika watakusanyika kwenye jumaa la kwanza. Tukisema jumaa la kwanza, ina maana ni wiki ya kwanza ya mwezi Rajab. Malaika hukusanyika wa mbinguni wa ardhini, wanakusanyika mbele ya Alkaaba. Kisha Mwenyezi Mungu atawaambia ombeni mnachokitaka. Ombi lao malaika kwa Mwenyezi Mungu wanaomba asamehewe dhambi mtu ambaye amefunga mwezi Rajab. Ofa hii ya bure kabisa yani. Kumbe wewe shida yako ni kufunga tu, lakini ukimaliza masiku yako uliofunga una guarantee kwa Mwenyezi Mungu kusamehewa dhambi kwa maombi ya nani? Ya malaika. Fayaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala atasema, kad ghafartu lahum, ni hakika wao nimeshawasamehe. Kad ghafartu lahum, hiyo kad ni harfu tahqiqi, ni herufi inayoashiria uhakika. Mungu akisema kad ghafartu lahum, ni hakika nimeshawasamehe. Kwa maana hapo hakuna giza giza wala hakuna shaka shaka wala wasiwasi. Msamaha wa Mungu umewathibitikia waliofunga Rajab. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat, Bibi Aisha mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, binti yake Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Angalia nasaba hii kwa mtu, kwa upande huu ni mtoto wa Sayyidina Abi Bakar as-Siddiq, kwa upande huu ni mke wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Heshima yake huyu mama ni kubwa mno, na usiangalie tu upande huu wa baba na upande huu wa mama, lakini na yeye pia ni sahaba wa Mtume, pamoja kuwa ni mke wake, lakini bado ni sahaba na yeye. Lakini si hilo tu, Mwenyezi Mungu alimkirimu mama huyu kumpa fahamu kali sana ya kumwelewa Bwana Mtume Muhammad tokea udogoni kwake, lakini mpaka ameolewa naye, mpaka ameishi naye, Mpaka Mtume anaondoka amehifadhi umama hadithi chungu nzima kutoka kwa mume wake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika wanawake ambao dini imesimama sawa sawa, basi ni kwa mchango wao, mmojawapo ni bibi huyu, Bibi Aisha. Mchango wake ni mkubwa sana ukimjumlisha na Bi Khadija binti Khuwailid, mchango wao si wa kawaida. Lakini jumlisha na wake wa Mtume wote, ndio waliokuwa wanamliwaza Mtume na kumpa raha Mtume, dini akaiongoza sawa sawa. Kwa sababu ya nini? Sababu yao. Kuna usemi mmoja unaosema ukiona mwanaume anafanikiwa sana kwenye mipango yake, basi ujue nyuma yake kuna nani? Kuna mwanamke anayemuongoza na kumsaidia. Hayo maneno ya watu wa dunia, lakini ukiyafuatilia utakuta ina ukweli ndani yake, sababu ukiudhiwa huku kwenye harakati harakati zako huko, ukirudi nyumbani mama yule anakuangalia, anaona huyu leo karudi, lakini sio kama vile. Atakuuliza, vipi leo unaumwa? Hapana. Una shida gani? Ah, nimepoteza simu. Oh, pole mume wangu. Kwa ilikuwa kuwaje? Atakuuliza maswali maswali, yale maswali tayari yanaanza kukupoza roho yako ilikuwa ina hasira, roho utakuta inashuka taratibu. Basi Mwenyezi Mungu atakupa nyingine nzuri kuliko ile. Ukiambiwa maneno hayo unalainika mwenyewe. Kwa hiyo yuko mtu hapo nyuma anayekusaidia kukupunguzia baadhi ya mambo. Mke huyu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, pishanipotea tena pale wapi sijui eh? Anha annaha qalat, Bibi Aisha amesema hivi, qala an-nabiyu, hasemi qala mume wangu, anasemaje? Qala an-nabiyu, Mtume amesema. Ile mume wangu sio jina la kazi yake. Jina la kazi yake Mtume ni nabii, rasulun. Haya ni majina ya kazi yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa ali amesema, kullu nnasi jiaun yauma alqiyama, watu wote siku ya Kiyama watakuwa na njaa, illa alambiyau wa ahlihim, isipokuwa mitume na familia zao. Sikiliza vizuri hapo, isipokuwa mitume na familia zao. Tukisema familia zao ni kile kizazi chote kilichozaliwa kupitia mtume, nasaba yake mpaka leo wapo masharifu hao. Hawa mzee wana dhamana ya pepo kupitia nani? Babu yao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa ali. Kwa hivyo sharifu si mtu wa kumchezea chezea, ni mtu wa kumdanadana hivi kama kitenesi. Ni mtu aheshimiwe kwa sababu anatembea na damu ya Bwana Mtume Muhammad. Siku ya Kiyama watu wote watakuwa na njaa, illa al-anbiya'u wa ahlihim, isipokuwa mitume na familia zao. Wasaimu Rajab wa Shaabani wa Ramadhan, na mwenye kufunga Rajabu, mwenye kufunga Shaabani na mwenye kufunga Ramadhani. Watu hawa ndio siku hiyo hawatakuwa na njaa, sababu njaa yao ishamalizwa huku huku tayari. Fa innahum shiba'un la ju'a lahum wala atash, hakika wao watakuwa ni wenye shibe na wala hawatakuwa na kiu. Mungu ajalie inshallah. Ruya fil khabar, pamepokewa maneno kwenye hadithi, idha kana yaumul qiyama yunadi munadin aina rajabiyun rajabiyun. Siku ya Kiyama ikifika, mtangazaji atatangaza, wako wapi wale watu wa Rajab? Kuna watu huwa wanajulikana kwa majina yao, kwa mujibu wa kazi zao au maisha yao. Mara nyingine watu wanaweza mkaitwa makadiria wako wapi? Kama mnajulikana kwa nembo yenu ya Tariqatul Qadiria, mkaitwa tu makadiria. Mara nyingine mnaweza mkaitwa au Rajabia, wale wafunga Rajabu wako wapi? Unaona, ni kwa sababu ya ile kazi yao au maisha yao wanaishi na jambo fulani. Mtangazaji atatangaza siku ya Kiyama, aina rajabiyun, wako wapi wenye kufunga Rajabu? Fayakhruju nurun fayatba'u Jibrail wa Mikail alayhim assalatu wassalam dhalika an-nur. Itatokeza nuru. Ikishatokeza hiyo nuru, Jibrilu na Mikailu wataifuata ile nuru. Wayatba'u rajabiyun, na watafuata nyuma yake wenye kufunga Rajabu, lakini mbele wametanguliwa na nani? Na Jibril na Mikail. Thumma yamurruna ala sirati kalbarki alkhatifi, kisha watapita pale kwenye sirati kama vile umeta wenye kuumiza macho. Thumma yasjuduna lillahi ta'ala shukran linini litajawuzihim sirat, kisha watasujudu, yani wameshamaliza kupita kwenye sirat, huko mbele watasujudu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, litajawuzihim sirat, kwa kuvuka kwao salama hapo kwenye sirat. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala atawaambia, ayuha rajabiyun irfa'u ru'usakum al-yawm, enyi wafunga Rajabu, leo inueni vichwa vyenu, kwa sababu kwa kiyama hakuna ibada. Kama hakuna ibada, mnasujudu ya nini? Inueni vichwa vyenu. Qad qadaytumus sujuda fi dunya fi shahri, mlishamaliza kusujudu huko duniani ndani ya mwezi wangu. Irtahilu ila manazilikum, nendeni majumbani mwenu. Kwa maana kila mmoja ashike njia aende kwenye nyumba yake peponi.
Sio baadhi ambao wanaongozana Jibril na Mikaili. Hawa ni malaika wawili ambao.
Mwenyezi Mungu Subhana amejalia kuwa Jibril ndo kiongozi wa malaika wote, lakini anayefuata ni Mikail, ndo anayefuata, lakini anayefuata Israfil, lakini anayefuata Kail. Hawa ni malaika wanne Mwenyezi Mungu amewachagua kama pembe za dunia. Kuna mashariki, kuna magharibi, kuna kaskazini, kuna kusini. Nne. Mtume akachagua watu wake wanne, Abubakar, Umar, Usman, Ali, wanne. Mwenyezi Mungu kaweka mitume wanne, ulil azmi, wale wakubwa wale. Mmoja nani? Ibrahim, Musa, Isa na Mtume Muhammadi, wanne. Basi ili mradi Mungu hii namba nne hii anaipenda sana na ameiwekea hususiyati zake. Kwa maana hii haina maana ya kwamba huyu Jibrilu na Mikail labda ni wao tu ndio wamehusishwa kuambatana na Mtume Muhammad. Hilo lipo, lakini si kwa yeye tu peke yake, hata kwa mitume wengine. Hukiya an Thauban annahu qal, yamepokewa maneno kutoka kwa Thaubani kuwa amesema, kunna ma'an nabii alayhi salatu wassalam, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unajua fahari kubwa sana, ni fahari, mtu anajisikia fahari kubwa sana kuwa yeye yuko pamoja na Mtume duniani hapa hapa.
Kabla bado hatujaenda huko mbele, kwamba tulikuwa na mtume au nilikuwa na mtume, anajisikia fahari kusema hili neno tulikuwa naye. Mtu anasikia raha kuwa naye tu basi, asikie chochote au asisikie, lakini yuko naye, inatosha sana, kwa sababu mbele ya watu wakubwa kama mitume, basi tanzilu rahmat, rehma zinateremka, utake usitake, rehma pale zinateremka. Kwa hiyo ukiwa na wewe huko hapo, na wewe rehma zile zinakunyeshea. Tumeona yule Maisara alivyofuatana na mtume kwenda zao Sham, kivuli kile kikimfuata mtume na Maisara naye anakifuatilia, yuko pamoja na mtume naye anaibia ibia kukaa kwenye kivuli, kilimsaidia, alinusurika na joto lile la jangwani mpaka wamefika. Na wakati wa kurudi naye hivyo hivyo anamnyemelea mtume, akisogea huko naye kasogea, kivuli naye kinampata mpaka wamefika Maka. Ukikaa na watu wakubwa, basi na wewe utapata zile nafahati zao, utapata zile harufu zao, utapata zile asrari zao, utapata mpaka manukatu yao. Kana watu wakubwa si jambo dogo. Ukiipata nafasi ukamkuta Said Uthmani yuko mahali, kaa naye hata kama ni dakika 10, kaa naye tu ili usikilize hata neno moja tu akwambie, utanufaika ima kwa kuchukua hilo neno moja au utanufaika kwa kukaa naye tu basi. Hata siku ya Kiyama ukija ukiulizwa ulikaa na nani, sasa nilikaa na mzee Said Uthmani, nilikaa naye dakika 20, mjukuu wa Bwana Mtume yule, ana damu ile ya Mtume anayo. Sasa wewe unahangaika tu, unaenda kutafuta shehe kina Sheikh Kibatari. Sheikh Kibatari atakusaidia nini? Unaacha kukaa na watu wa maana, unaenda kutafuta mashehe chungu nzima. Mashehe chungu nzima wa kazi gani wewe? Shekhe wako ni huyu mmoja tu, Said Uthmani yule pale. Sote shingo zetu tumelaza kwake, akanyage apite. Tumeridhia hivyo na roho zetu zinathibitisha hivyo. Naam, tulikuwa pamoja na Mtume. Famararna bimaqbaratin, tukapita sehemu yenye makaburi. Fawakafa alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama. Fabaka bukaan shadidan, Bwana Mtume akalia hapo kilio kikubwa. Thumma daa Allaha, kisha akamwomba Mwenyezi Mungu. Baada kilio kile amenyamaza, akaomba. Fakultu lahu, mimi nikamuuliza, lima bakaita ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kwa nini umelia? Faqala, Bwana Mtume akajibu, ya Thauban, haulai yuadhabuna fi quburihim, kwamba hawa kwenye makaburi yao wanaadhibiwa. Hiki ndicho kilichomliza Bwana Mtume. Unajua sisi macho yetu na masikio yetu tukipita kwenye maeneo ya makaburi hatuoni, hatusikii, lakini kuna kasheshe zinapita hapo si za kawaida, lakini hatuoni wala hatusikii. Lakini mitume Mungu kawafungulia macho wanaona, hata mawalii wa Mungu, Mungu anawafungulia macho wanaona, wanasikia. Wada'autu lahum, lakini nikawaombea dua. Fakhaffafa Allahu anhum al'adhaba, Mwenyezi Mungu akawapunguzia adhabu. Dua ya mtume huwa hairudi bila majibu mazuri, ikirudi inarudi na majibu mema. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha Bwana Mtume akasema, ya Thauban, lau sama haulai yawma min Rajab, ewe Thauban, lau kama watu hawa wangefunga katika mwezi wa Rajab, yauman, wangefunga siku moja tu, ingetokea nini? Wama namu minhu lailatan, wasingelala usingizi hata usiku mmoja.
Basi ma udhibu fi quburihim, wasingeadhibiwa makaburini mwao. Lau kama wangefunga siku moja. Mwezi Rajabu una siku 29 au 30, lakini mtu angalau kapata siku ngapi? Moja, basi hatoadhibiwa ndani ya kaburi yake. Bwana Mtume akaendelea kusema, fakultu, nikamuuliza, ya Rasulallah, asumu yauma wa qiyami lailatu min, hivi nifunge siku moja na nisimame usiku ndani ya hiyo Rajab? Kusimama usiku kwa maana ya kuswali, eh? Yamna wa adhab alqabri, jambo hilo linazuia adhabu ya kaburi. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akamjibu, ya Thauban, walladhi ba'athani bilhaqqi nabiyya, e Thaubani we.